Hi guys, welcome to our
Channel.
Channel.
Okay, very easy, you know? So tuko hapa na wale watu mnaonanga social media, the famous and the most known, the most loved, the most hyped, the biggest couple,
Oh.
Ah, you stop, you stop.
you know?
Oh.
Umesikia yote? Yeah, tuko hapa na Blessed Njugush and Wakavinye, ama wanaitanga wa Kavits.
Wakavits, Wakavinye, Celestine Ndinda.
Ehe, ehe. Yes. But kwa zile zingine za M-Pesa, I think mtatuma tu
Naitwa Dinda Kavai, jina mbaya mbaya. Ukiona mtu amejiita jina poa Instagram, jua a yake ya ID.
Celestine Ndinda. We ni nani?
Mimi yangu ni kitu ina sound pesa, Kimani.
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 Kimani, Kimani Kido, Kikash.
Yeah, Kimani kipesa.
Timothy Kimani.
Eh. Wewe ni Ndinda.
Wow. Wow.
Yeah, so,
Ati utafanya hivyo alidinda.
Eric, continue.
Eh.
yeah, so really first thing I really want to know, what was your first experience? How did you know about Uliza Links? Ama tuligongana wapi?
I think my first experience was online. Way, way, way fast because that was when blogs walikuwa wameanza kuchoma choma. Unaona five things, hey, unaona hey,
Number 6 will shock
Number six, we should
number six will shock you, yeah?
you.
Yes.
So I think nilijua na there's some inspirational story, and I think up to date you share. There's a story about something happened somewhere. So I think that time was an inspiration. I'm like, why would a blog share an inspire? Because then when blogs came, it was a matter of tuchome. Umesikia scandal, scandal. That was what was up. Yeah. So I was like, hao ni akina nani? Ikabidi pengine niulize ni akina nani. Yeah, but I think that was the
Ukauliza.
Yes.
first connection with Uliza. Like, I was like, I was say, okay. Ah, okay. Okay. Well, kumbe blog wanaweza fanya hivi.
Yes.
Yeah, something different. I think that was my first, very, very first.
Mine was, kuna time mlitupost. So, I don't know it was about what. Of course, something positive, not bad as you've said.
Yeah. Oh, haukuchoma. Huyu ndiye anachoma.
Walitupost.
Kwa hii relationship huyu ndiye anachoma.
Yanatoa.
It is my turn.
Okay.
It is my turn. So,
Yes.
naingia kwa page napata, unajua ile comments been mentioned, sijui umeongelea, nashindwa wait, nini inaendelea? Sija post kitu, sijaeka kitu, kwa nini niko na hizi ma interactions mob? Ndo nikaenda nikapata, haya, kuna page inaitwa Uliza nini nini, then I'm like, okay, let me go through Uliza, then I'm like, oh, they are good peeps, story fiti fiti, as he has said, story poa poa. Unajua sio zile za, because saa zingine tunaongea kitu mzuri lakini mtu anachukua story mbaya ndo alete.
Yes. And I make title out of that.
So unashindwa, ay, okay.
I think that was the ile post.
Yes.
I remember that post is when ile mlikuwa you took a selfie together.
Yes. It was a year ago.
And yes.
What it was a magazine we were shooting, we took a selfie together.
Actually,
Yeah.
Mkiwa na mimi.
Me and you. Ilikuwa shoot I think ya parents.
Unafanya hiyo selfie inakaa vizuri. Kwani ilikuwa inakaa? Oh, I remember. Oh, si ungesema.
So hizo interactions ndo zilifanya kashinda, nini inaendelea leo? Yeah.
Yeah. So I think it's very important that people really understand that ukikuwa na journey, I think people need to see the other side. I think that's what actually inspired us to do that. And trying to show people that people can actually, I remember that post was showing people where you guys started from, because I believe people need to understand that it takes time, you know.
True. It's a journey.
And yeah. So possibly if I'm able to connect the same to you two, mkisema venye mlianza journey yenu, how did you meet? Na nani aliingiza mwingine box?
Niliingizwa box. Now thing is, tulimeet college. Alikuwa dem tu mpoa, but mi nilikuwa nataka beshte yake. Juu yeye alikuwa way, way, way top of my league.
Mko same college?
Yes, in the same college.
Really?
Yeah.
KMC, Kenya Institute of Mass Communication.
Tulikuwa college. Yeye alikuwa anafanya, mimi nilikuwa nafanya hii ya watu warembo, hii ya journalism, kuonekana mbele ya TV. Yeye alikuwa anafanya ya watu ya media tech, kuvuruta makebo nini
Technical. Studios,
Say
yani.
cables.
what? Cables.
Imagine.
Okay.
Studio tech. Yeah, so So yeye alikuja like 3 years, alikuwa first year nikiwa third year. So si tunaelekea kutoka, ni ameingia, nikacheki, oh okay, wewe ni mrembo, but sasa hapo hata nitaanza aje? Umeparara, hauko, sasa hapo nitaanza aje? Yeah, so napursue beshte yake, kumbe beshte yake naye anapursue mabeshte zangu wengine. Sasa tukajipata a lot of the times tulikuwaga tunashinda na yeye. Kuna kitu nimeacha?
No. Yes.
Si useme naongoja make it, oh, ni nini wewe?
Oh. Ah.
Shida huu dem manze
Oh, so yeah, as he said, alikuwa anataka actually hata namba yangu up to date hajai nitisha namba.
Say what?
Imagine what happened ni huyo beshte yangu alipoteza simu yake. So akaniambia, "Celestine, saidia namba yako na simu yako ni call team ni mshow tunakam." Hivyo ndo team alipata namba yangu. So alichukua namba yangu akacall huyu kumshow simu yake imeibiwa tao, tunakam atungoje hapo stage juu kulikuwanga na giza ndo atupeleke. Hivyo ndo alipatanga namba yangu. Alafu the next thing ananitext ananiambia
Akaanza kusumbua.
Ah,
good night. Namuuliza nipitishe ujumbe ama ni yangu?
ama nijiwekee. Aya, by the way mimi sikuwa nafikiria hivyo. Hiyo good night.
Hizo time unatumia phone gani by the way?
Hiyo kalikuwa ka Alcatel.
Ah, kalikuwa kamefura keypad juu
Alcatel.
Ah, ah, wacha kuni.
ya kufinya. Unajua kale ka red and black kenye ulikuwa ukifinya finya kanafura hivi keypad.
Kalikuwa kadogo.
Oh.
But now kufura pick as long as inatuma ujumbe na ndio ilikuingiza box. Ask yourself questions kama uliingizwa box na simu kama hiyo. Now listen. So what happened is nilikuwa natumia huyu beshte yake kuzana simu, I'm like, "Hey, good night."
So mi ndo nilikuwa natumia.
Mpaka akaniuliza, nikaona unajua Mungu saa zingine anatumia njia zake, nikaona hapa kuna possibility. Juu nimetuma na
Na haikuwa good night, good night, it was a text as in ile ya, lakini haijakaa nika iko addressed to her.
That's it?
hapana, ilikuwa very clear.
It wasn't
Sema?
I was very clear in my mind.
addressed to her.
Sema?
Nilikuwa nasema good night, lala poa. How is that not addressed to her and it's addressed to you? Wacha kuforce issues. Now this is the thing. Nilituma good night. Nikatuma kwa simu ya huyu. Juu initially, na ndio uelewe hii kitu, it was very clear. Conversation ilikuwa about yeye. Mwambie kesho asubuhi bla bla bla. Mwambie
Mwambie.
Hakukuwa na conversation team.
Ah, CLA ilikuwa, wacha ilikuwa
Ai, wacha kudanganya. Si, Eric, wacha nikwambie. After huyo beshte yangu apige simu, huyo atukujie stage, si ametukujia akatupeleka hadi tukaingia hostel akarudi. So the next thing ni good night.
Ah, ah.
There was no conversation, team.
Okay, wacha nilete hivi, hakukuwa na hiyo conversation. However, kulikuwa na, sikuwa namwambia huyu mwambie, ilikuwa mmefika.
Thank you.
So nikaa na chat na ule direct. Mmefika. Si unacheki all this time ako na simu. Mmefika. Ehe, nene ne. Okay. Sasa kwa hiyo mmefika. Si unaona tulikuwa tuna chat na ule.
Umefika. Umejudge.
Nikasema good night, lala poa.
Wacha tu nikubali, lakini hiyo ni uongo.
Ah, ah, sasa hiyo si ime come home. Nikasema good night, lala poa.
Sasa nikuulize, mkiwa na beshte yako mtu akuulize mmefika, si naweza jibu niseme eh, juu tulikuwa na yeye, niseme eh.
Directed to you.
So ulikuwa unafikiriaje mpaka sasa yako na simu yangu? Si yake ishapotea.
But point is, nataka kukuja kwa hii point how iligeukana. Nikaona possibility. So nikamwambia good night, lala poa. Akaniuliza na ngoja, if at all unasema nadanganya, kwa nini ukafeel the need kuniuliza hiyo ni yake ama ni yangu?
Aliuliza.
Meaning
Uliza links.
Uliza.
meaning hii conversation ilikuwa yake. Sasa hii akashindwa, hey, hii ni yangu ama ni yake? Umeelewa? So up to there tuko pamoja. So akaniuliza, kila mtu ameona.
Haikuwa hivyo, lakini ni sawa. It wasn't good night lalapo, it was more.
Hebu sema mo.
I can't remember, but it was.
You see? So wacha niseme juu mimi nakumbuka. Sasa long story short, akaniuliza hivyo, nikaona hii hapa kuna possibility. Ameniuliza kani? I'm like, nikaanguka kwa ma temptation, nikasema ni yako. Since unataka ikuwe yako, ni yako. And that's how sasa tukaanza kwa mabeshte.
So by the time huyu msichana na replace line yake, ashakuwa na namba yangu.
Nishakuwa na links huku.
Eh.
Wow. Again. Yeah.
Niliuliza kama good night, nishakuwa na links.
Na nikikumbuka kuna hiyo photo ulikuwa umepost like a while back of you being in a single house and ilikuwa na mattress. Like when was that? And like yeah, kuwa na feel like We bado una, you know, yes.
Ah, unajua huyu amelelewa Githurai, so I think
Yes, hapa tu.
so I think for her, and that's something ilinibamba, ilikuwa juu by then mademu wa kole walikuwa wanataka good life, anunuliwe machipo, masala, apelekwe out, nini, that was the life.
Yes.
But for her, mi nilikuwa nalala chini. Mi hata nilikuwa, have you ever been uko chini mpaka haujali vile maisha inakupeleka?
Hauna hata padlock ya mlango.
Uko chini, unakaa chini.
Juu ni nini naibiwa. So I think that's one of the thing ilifanya niko interested. I'm like, hey, wewe na vile ni mrembo alafu bado unang'ang'ana na mimi hapa. Kwanza alikuwa excited. Guy, unalala chini.
Ah, really?
Wow. I'm like,
Kulala chini ilikuwa interesting back then. Hata nikumbuka tukiambia madhe, si tuweke mattress chini. Mattress chini ilikuwanga
hiyo ilikuwa wewe. Sisi kwetu I think haiko hivyo. Tulikuwa tunang'ang'ania kulala kwa kitanda hata kama tutalala watatu.
kulala chini.
Mlikuwa mnalala watatu, mmoja kichwa ile side, kichwa ile side, huyu wa
Mi nakumbuka wageni
Kumbuka hiyo,
katikati.
wakikaa, ulikuwa
eh.
Unakumbuka?
Yes.
You see?
wageni wakikaa, by the way, ulikuwa una volunteer walale kwa kitanda yangu, mi niweke mattress chini. Chini is always Githurai.
It tells a lot where you come from now. Yeah, so that was then. So it was quite a moment because hapo ndio niliget kujua her true colors, unajua. Yeah, so that was around, sikuwa
So uko unampima.
Saa hizo
nampima, ni vile iko.
Ilikuwa hivyo.
tulikuwa pamoja.
That was in 20, no, that was in 2013 ama 2013.
13, 20, 2013, 2013,
2013, 2014. That was between 2013.
2014.
Ndio kulala chini, tulilala chini 2013 to 20, close to 2015.
Tulala chini miaka 2. Chini miaka 2. Okay, why are we laughing? Lakini bei ya kitanda ungeweza kuafford kitanda.
Sijui.
As in unaenda kwa fundi.
Ni meka utanunua ama ni kitanda?
Kitanda
Unajua unapima
Unaenda kwa fundi unasikia
utanunua mattress.
juu hiyo alipata nikitumia stove.
aki.
Stove tulikuwa tunazima, jirani anapiga kelele
Na nile unazima hivi na maji.
na maji alafu unahepa.
I think when I was doing an interview once tukifanya na Size 8 and she was mentioning about the same thing. Like alikuwa anazima inamchoma macho hiyo moshi.
Inakuwaga stinging.
Wanakumbuka those days when it was really tough.
Ni kama pilipili. Sasa upime, unafunga mlango yako, jirani is not aware, unazima stove.
Ilikuwa inachoma.
Mlango yako iko ajar. Ukizima unasikia
Juu ukizima ulikuwa unatoa nje ya mlango. So we unafunga mlango yako, moshi ibaki nje huko kwa corridor.
mpaka sasa
So inaingia kwa hao, inaingia kwa
mpaka ukizima stove unaambia watu nimemaliza kupika. Wazima wafunge mlango.
So do you think like that has really connected you, being that the fact that mmepitia those trying times together, and do you think that strengthened your relationship?
Yes, it did. 'Cause right now kuna situations we go through and we are like, ah, this is not even tough. Kuna zingine tumepitia tougher. So we are like, ah, kama hizo tulipitia na tukamaliza, seriously, hii ndio itakata kuisha. So it has given us that hope, like nothing is permanent. Seriously, after all that, one after the other, one after the other. Juu hata kuna siku tulitembea kutoka South B hadi Tao juu hatuna fare. So haiwezi tushtua sasa hata tukapata hatuna fare.
Wow.
Tunajua ai, tutafika tu kwenye tulikuwa tunaenda. Yeah, so zimetu prepare for a lot more.
Because me, I used to study in South B, so nakumbuka hiyo njia unaenda unapita railways hapo.
Unapanda flyover.
Pale Kenya Poly.
Yeah.
Mpaka inakuwa fun.
Kwa ile bridge ya Kenya Poly, ilikuwa
Unatokea hapo.
Na hiyo inakuanga poa juu kuna msee anatembea for fun, kuna msee anatembea juu hana fare, kuna fare ya kurudi jioni.
interesting.
So kwa hiyo kutembea hamkai kama hakuna place imejiandika ati ni fare huna.
Alafu hiyo njia ukitembea unaona watu wanajiongelesha, unaambia bwana, hey, mi basi niko hapa. Mtu anajiongelesha all the way. Juu manze ako na mashida. Anajiuliza sasa, ushaiona msee kabisa, wachana na ile unajipatanga msee anajiongelesha, ako na argument, hapana. Kweli. Na anatembea na ako peke yake. So it was very, how do I put it? It was very necessary for that, because sometimes we miss, we unajua hata now we take for granted things that we have. Unafikiriaga tu ni kawaida. Unaamka leo unafikiria ni kawaida tu, everything that's happening around you, even having guys you can laugh with ni kawaida.
Yeah.
Yeah? Breathing normally ni kawaida, but we tend to take, so when you have a reality check, kitu inakushow this is possible, unaweza kuwa hivi hivi. I think that's very necessary in life.
Because now you mentioning that and us looking at the life that we have right now, all of us on social media, we have fame, we have fame and all that. Because I remember when we went to Mombasa with our team, by the time nilisimama tu hivi kwa, that time we wanted to do an SGR. So by the time I just stood, because our t-shirt imebrandiwa, like people knew us, so people, Inakuwa very different. You don't understand that the impact that you're having outside is very big.
True.
So ukiangalia in that perspective, what is that thing that people don't know that probably you guys go through? Because me, I've sat down with many couples and I hear this. What is that thing? Because probably people see the lifestyle, they don't understand.
One, tunasota.
Yes.
Mi nikajua, mkajua mahali kuna pesa mtuambie.
Hebu acha ufala.
Hata sijasikia vibaya.
Njugush Creatives Limited presents Through Thick and Thin,
Ati do, ati do. Who are you?
a Valentine's comedy special featuring Njugush
Jiangalie.
and Wakavinye, the 14th of February at the Garden City Mall. Garden City Mall.
Si uliniambia lori mbili za mchanga na tatu za mawe zitatosha?
Nilisema lori mbili tukiwa na mafundi, lakini tulimaanisha lori mbili ziende zikikuja lori mbili.
Oh.
Welcome to a night of love and laughs. See you there.
Ukweli?
Mkijua mahali kuna pesa, cause pesa haitaitosha. And also just kawaida things like kukosana, just ordinary people. Yeah, kutoelewana nini nini, mashida za kifamilia. As in,
We go through everything.
whatever someone is going through is what we are going through.
Yes.
Na unajua kama saa hii na hakuna mtu
So si kuna perfect couple.
Uongo. Uongo ni mbaya.
Kukosana is a must.
Hakuna couple goals and all that.
Uongo ni mbaya.
By the way, mnakosana mpaka unafika mahali zile za mimi nimechoka.
Ai, ushaifika hapo? Ai, ushaifika hapo?
Of course zile kukosana.
Kuna siku ulisema umechoka. Ukasema mimi nimechoka. Uliinua mkono.
As in unacheki venye watu kukosana huku nje, unakosana mpaka unasikia gai mia. Imagine hata hapo tunafika. Unafika tu hapo.
So the days you wake up and you're like, no.
Ah, yes. So but you find something to keep you going.
You'll always find a way to go around whatever.
Yeah.
The reason you're together is because you love each other. So that's enough to go through any situation. It's enough to take you through any situation.
So when I, like if I look at that perspective, do you think that people should know about that in terms of, okay, these are, couples actually go through this. It's not what you see. Is actually life very different from social media?
And very and you see, it's ni perception tu ya watu.
Vitu kwa ground ni different. Yes.
Tukipunguza hizo perception, I think will be. Kuna mahali niliona ati ukiwa mtu mnono alafu mchango ifanye mahali ukatae kutoa, watu wanaona ni kama unakataa. Juu hafai kukua hauna pesa. Huyu anakaa kutoa dhao. Ukitoa 200 wanakuangalia vibaya. So I think it's the perceptions that we have. And even in wachana hata na people you look up to in real life, on the ground vitu huwa tu ziko different. On the ground vitu huwa ziko real. So it's just perception. I think hizo ni perceptions tu watu huwa nazo ati hawezi kuwa we Njugush we. Sasa kama it's so funny mtu akikwambia manze Njugush tu mimi nataka kitu ya kukula manze.
Always itoe pesa.
Ukinipatia hata 300 sita mind. Mtu ngoja 300. So yeye amesema, unajua mtu akikwambia hata kachwani, you be like yenyewe mtu wako vizi chwani aende kule dondo, so aende kule nini. Anakwambia 300.
Uko like,
Nataka kula nini? Nataka kula KFC.
Wewe 300 uko vibaya.
Sasa hapo umemention kitu mzuri because you know we do giveaways at times, eh? Na pale ukiambia watu do you need lunch, I think you've seen it on our stories. Zile food watu huitisha.
Utapenda.
Sasa wewe ni msee hahitaji lunch for real.
Yes,
Wacha tu.
Eh?
hapo vizi. So ndio nasema the perception of you see someone, what do you expect?
Hayuko busy.
Yeah? Kuna wakati niliitwa harambee kanisani kwetu, ile ya nyumbani. Wageni wote wanaitangwa chief guests.
Guest of honors.
Wageni wa guest of honor, sorry. Wakaitwa, walikuwa watatu, mzee mmoja wa kanisa yule. Unajua kuna wale wazee wa kanisa wanakuwa na pesa, ako na gari mzuri.
Yes.
Yeye kwanza akaitwa wa kwanza, nikajua hapa kuisha. Na huyo ndiye angefaa kufunga. Unajua yule wa mwisho ndio funga.
Yes.
Wa pili akaitwa, watatu, wa nne si ni mimi. Mi hapa nimekwama na 1500 na 500 ni fare ya kurudi nyumbani.
1500. Yeah.
Pale mzee ametoa 20,000 amepigiwa makofi. Sasa wanajua huyu mtu wa TV.
Njugush wa TV.
Wanakuitanga wa TV.
Hiyo time nilikuwa wa TV vibaya sana. Wakajua huyu ako na pesa. Huyu akatoa 20, huyu mwingine 30, huyu mwingine I think alitoa 45.
Sasa ni wewe ufikishe 55.
Sasa ndugu zanguni hapa niko na hey, nendele. Alafu kwa wale kwa kanisa yetu unapigiwa makofi.
Moja.
Kama umetoa dhao moja, dhao mbili. Sasa ule wa 45, wow. Ingine, ingine, ingine.
Wamepiga wakachoka.
We! Walipiga makofi. Hey, sasa nikaitwa nikaambiwa sasa mtu wa TV, MC akani MC. Kusimama nilimpatia dhao nikaona aibu nikaongeza 500 ya fare.
Ukasindikiza.
Sasa nikawaambia, na mimi Mungu akanibariki.
Ukajisindikiza.
Nikawaambia sasa mimi ni mtoto wenyu, nikajifanya unajua sasa nikajifanya mimi ni mtoto wenyu nataka mnisindikishe. Na kwanza nilijitetea nikasema niliungana na marafiki zangu tukaleta 59. Yeah, so the perception watu you could feel watu watu waka juu MC alienda makofi ikaishia hapo.
Disappointment.